Tanzania na kwa ajili ya tarehe 28. Nyosha mikono yako juu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeyasema haya kama ulivyosema niyaseme, bila kupunguza wala kuongeza, nikijua kwamba unavitumia vyombo vinyonge visivyo na sifa. Watu walijihoji, jambo jema laweza kutokea Nazareti, lakini hawakujua kwamba unabii ulikwisha kutimia kwa sababu alizaliwa Bethlehem. Tanzania imekuwa ni kiongozi kati ya 10 bora za amani duniani, kiongozi wa amani katika Afrika Mashariki. Si kwa sababu sisi ni bora kuliko hao wengine. Unatuonyesha kwamba umeiteua nchi hii kwa kusudi ambalo wengine hawalioni. Umewaficha watu wakubwa wenye maarifa, ukawafunulia watoto wachanga wadogo, kwa sababu ndivyo ilivyokupendeza wewe. Tunazidi kumkabidhi mkuu wa nchi hii uliyemteua kwa taifa hili na kwa ulimwengu huu kwa wakati huu. Umtunze na kumhifadhi, kwa sababu yeye pia ni binadamu. Kwa sababu ulichokianzisha hakuna anayeweza kukisitisha wala kukiharibu. Tunaomba tarehe 28 wakati wa kupiga kura, wasaidie wapiga kura, kila mmoja afanye uchaguzi ulio bora wenye maana. Ziwe ni kura za uzima na sio kura za mauti, kura za baraka na sio kura za laana. Wasaidie wasiojitambua na kujielewa, wafunuliwe kuyaona haya, wasije kupata hasara wenyewe binafsi, wakasema hawakusikia sauti yako. Wafungue macho ya kuona kwamba wewe ndiye mkuu na mtawala, na umeiteua Tanzania kuwa nuru katika ulimwengu huu kwa kipindi kifupi kinachokuja, ambacho ulimwengu utakuwa unaiangalia Tanzania kwa nuru inayotoka Tanzania kwenda ulimwenguni. Wasaidie watumishi wako wenye mashaka kama Tomaso. Wasaidie wale wanaojichanganya kwa hofu na kukosa maarifa, lakini wana nia ya kukupendeza wewe. Wasaidie katika hizi siku tatu, wafanye maamuzi yenye matokeo bora na mema baada ya uchaguzi huu. Amani iliyoko Tanzania imetoka kwako, tunaomba uilinde mwenyewe. Dhibiti kila uasi uliokusudiwa kinyume na amani ya Tanzania. Dhibiti kila njama za uharibifu zilizopangwa dhidi ya amani ya Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo, ulisema kila lililo chini sirini litakwenda hadharani. Weka hadharani kila njama, funua wazi Kila mbinu mbovu, weka wazi kila wenye kutaka kuharibu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu, hatuamini huwezi kufanya ishara ya korona, usifanye zaidi ya haya uliyoyafanya kama korona. Tunapokea miujiza na ishara nyingine ambayo ulimwengu utashangaa kwamba Mungu umeamua kuwa upande wetu, ingawa hatustahili sisi kuliko wengine. Mungu, tunakuomba wakati huu kila mmoja binafsi awe na amani kutoka rohoni mpaka mwilini.